J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Mratibu wa matawi ya Yanga mkoa wa Morogoro, Hao Kipolelo, anawatangazia wapenzi, mashabiki na wanachama wa Yanga kuwa umoja wa matawi ya Yanga mkoa wa Morogoro umeandaa safari ya kwenda Afrika Kusini kutoa hamasa kuisapoti Yanga katika mchezo wa marudiano dhidi ya Mamelodi Sundowns utakaopigwa katika mji wa Pretoria nchini Afrika Kusini tarehe 5 mwezi wa 4 2024. Safari ya kwenda Afrika Kusini itaanzia Msamvu Morogoro tarehe 1 mwezi wa 4 2024 saa 12 asubuhi. Kurudi ni tarehe 6 mwezi wa 4 2024. Nauli ya kwenda na kurudi ni shilingi 640,000 tu. Wapenzi, wanachama na mashabiki wa Yanga wa mikoa ya jirani Dodoma, Singida, Pwani, Iringa, Mbeya na Songwe mnakaribishwa kujumuika pamoja na wanayanga wa Morogoro kwenda kuishangilia Yanga nchini Afrika Kusini. Twende kibabe Afrika Kusini, Mamelodi hatoki. Mwanayanga atakayehitaji kwenda Afrika Kusini apige simu kwa mratibu wa matawi ya Yanga mkoa wa Morogoro, ndugu Hao Kipolelo, kwa simu namba 0784707067 au 0715128888. Young Africans, daima mbele, nyuma mwiko.
Ibana, ni wakati mwingine tena, karibu kwenye Sport Info, taarifa mbalimbali za kisoka ndicho kitu ambacho tunakuletea, na kikubwa zaidi ukipitia katika YouTube channel yetu mapema sana kuanzia leo majira ya asubuhi, uliona vile update mbalimbali ambazo tunakuletea katika dimba la Benjamin Mkapa tulikuwepo pale, lakini hivi sasa kuna new update ambapo tumeona kupitia ukurasa wa Simba Sports Club tiketi vile ambavyo zimeuzika. Nikiangalia kwa haraka haraka hapa kupitia page yangu ya Instagram, inaonekana mzunguko wameposti hapa sold out, ni kwamba tiketi zote za mzunguko zimeuzwa, na ndio kitu ambacho tulikiona mapema kutokana na takriban asilimia 75 kwa majira ya asubuhi ilikuwa tayari tiketi zimeuzwa za mzunguko. Ni hamasa kubwa ambayo ameifanya afisa habari wa klabu ya Simba Sports Club, nikimaanisha Ahmed Ali, lakini pia ni meneja wa idara ya habari klabu ya Simba Ahmed Ali. Mpaka sasa Tanzanite sold out imeisha, Platinum wamekamilisha pia imeisha, VIP A tayari imetoka, VIP B ni asilimia 95. Muda wote unaweza ukashangaa imetangazwa kwamba tayari nayo wamejaza. VIP C asilimia 85. Machungwa ndio imebaki kidogo asilimia 74, lakini pia mashabiki wengi wanaendelea kujitokeza kwa ajili ya kuweza kujaza pia viti hivyo. Mpaka hivi sasa tunavyosema inawezekana hata 80 na kitu, lakini kwa upande wa mzunguko sold out, ina maana nafasi za mzunguko zote zimejaa. Tuna discuss hilo, Simba amefanikiwa kujaza nafasi ya mzunguko. Kwa hiyo baada mpaka muda mchache tu mechi pale ambapo inapoenda kuanza, inawezekana wakawa full house kwenye mchezo wao dhidi ya Al Ahly, mchezo wa CAF Champions League hatua ya robo finali. Ahmed Ally na kile kingoma chake ambacho anaimbaga anasema naiona Simba hiyo nusu final, ndio kitu ambacho kinaonekana kabisa kwenye mchezo huo. Clinton Epimac, kwanza kwa atmosphere the way ulivyoiona siku ya leo, hali ya hewa pale Benjamin Mkapa, lakini pia ukijumlisha mashabiki wanavyojitokeza, ulikuwa unategemea hili linaenda kutokea kwa upande wa Simba kwa kujaza nafasi za mzunguko tu ni ushindi tosha, kwa sababu ndio sehemu ambapo wanajaa mashabiki wengi sana kuliko sehemu yoyote.
Yes kabisa Babu Ali. Kwanza cha kwanza kabisa tuweze kuwaombea wale ambao majeruhi kutokana na ajali za leo kwenye matawi ya Simba Sports Club. Mwenyezi Mungu aweze kuwaponya warejee kwenye majukumu yao ya kawaida. Lakini pia tuweze kumwombea watu ambao wamepoteza maisha. Mwenyezi Mungu aweze kuwapunguzia adhabu ya kabri, kwa kuwa walikuwa kwenye nia njema, walikuwa kwenye safari ya jambo jema zaidi, lakini ndio hivyo, sisi tuliwapenda, lakini Mwenyezi Mungu ameweza kuwapenda zaidi. Ajali ya kwanza ilitokea maeneo ya Vigwaza. Kama unakuja Dar es Salaam, mashabiki kutoka tawi la Rungwe mkoani Mbeya walikuwa wanakuja katika mchezo wa leo wa ligi ya mabingwa barani Afrika dhidi ya Al Ahly. Lakini pia ajali ya pili, hii ajali ya kwanza kwa taarifa za awali ni mmoja ni marehemu ameweza kupoteza maisha, wengine waliweza kuumia. Lakini hii ajali ya pili aliyeumia ni mmoja, wengine walikuwa wanaendelea vizuri japo wana maumivu kwa mbali. Lakini yote kwa yote Mwenyezi Mungu aweze kuwasaidia wale majeruhi waweze kupona haraka, na yule ambaye mwenzetu ametangulia mbele za haki, basi Mwenyezi Mungu akaweza kumpunguzia adhabu ya kabri. Lakini sasa tukirejea Babu Ali, Kiujumla kuelekea katika mchezo wa leo, Simba Sports Club ni kawaida yao kuweza kujaza uwanja wa Benjamin Mkapa. Si mara ya kwanza wala si mara ya pili. Mara zote ambazo wanaingia kwenye hatua ya robo fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika lazima waweze kujaza uwanja. Siri ya mafanikio ya Simba Sports Club, timu yao kuweza kufanya vizuri kabisa. Mashabiki wengi wa Simba wanaamini hata kama timu yao haifanyi vizuri kwenye upande wa ligi kuu ya NBC, basi itakapocheza michezo ya kimataifa huwaga inabadilika kwa kiasi kikubwa sana. Hiyo ndio silaha ya mashabiki wa Simba Sports Club. Kwa hiyo wao wanaamini kwenye michezo ya kimataifa mnyama anabadilika kwa kiasi kikubwa zaidi. Mnyama anaunguruma hususan katika dimba la Benjamin Mkapa. Ndio maana Simba akawa na kauli kwamba kwa Mkapa hatoki mtu. Kwa sababu gani? Mara zote ambazo Simba inacheza katika michezo ya kimataifa inawashangaza watu wengi zaidi kwa namna ambavyo inabadilika kwa kiasi kikubwa zaidi. Sababu ya pili ya mashabiki wa Simba Sports kuweza kujaza uwanja, kuwa na viongozi ambao wachapakazi ambao wanachakalika kwa kiasi kikubwa. Moja kati ya taski ambayo alikuwa nayo afisa habari wa Simba Sports Club Ahmed Ally, kuona namna gani ambavyo atakwenda kuweza kuvaa viatu vya afisa habari wa Simba ambaye alipita pale, mwajiliwa wa Simba, alikuwa mwajiliwa wa Simba Haji Sunday Manara. Lakini Ahmed Ally namna ambavyo ameingia ndani ya Simba Sports Club na kuweza kuchukua kuvaa viatu vya Haji Sunday Manara kwa kiasi kikubwa ameweza kufanikiwa, kwa sababu mbinu ambazo anazitumia zimekwenda kulipa kwa kiasi kikubwa. Mbinu kubwa ambayo anaitumia ni kutembea mtaani na kispika pamoja na hamasa na kigoma ambacho yuko nacho. Siku zote timu ya Simba Sports Club ni timu ya wanachama na wanachama wenyewe ndio wanapatikana kwenye matawi. Kwa hiyo idea ya Ahmed Ally kuweza kutembelea kwenye matawi kuweza kuhamasisha wana Simba ndio anapelekea hamasa, shamla shamla, kuhamasika, kwa sababu Simba Sports Club ni timu ya wanachama na wanachama ndio wapo kwenye matawi. Kwa hiyo ni advantage kwa upande wa Simba kuweza kupata mtu ambaye anapiga kazi kweli kweli, Ahmed Ally. Kwa hilo nampongeza kwa kiasi kikubwa zaidi. Na si timu ikiwa inafanya vizuri tu, hata timu ambapo ikitokea imepoteza basi Ahmed Ally anakuwa mstari wa mbele kuweza kuwatetea mashabiki, kuweza kuomba msamaha, kuona namna gani ambavyo anapitia nyakati tofauti tofauti, akiweza kuwakumbusha matukio mbalimbali kama football ni namna gani ambavyo inahitaji sisi watu wa soka tuweze kupitia. Kuna matokeo mazuri, kuna matokeo mabaya, lakini kuna matokeo yaani ni wastani. Kwa yote kwa yote ni matokeo ya mpira wa miguu. Kwa hiyo Simba wamepata faida kuweza kumpata Ahmed Ally kwa kuwa anafanya kazi kubwa sana ya kuweza kuhamasisha mashabiki waweze kujitokeza kwa wingi sana viwanjani.
Ilikuwa anapoteza michezo tangu apoteze mchezo wa na Yanga na watani, lakini ulitegemea labda siku moja anaweza kurudisha ari ya mashabiki kama hivi.
Yes, kwa kuwa ni kiongozi ambaye mara nyingi zaidi anaaminiwa na mashabiki wa Simba Sports Club. Japo kuna changamoto za kazini zinajitokeza, hiyo ni kawaida kwenye kila kazi yote lazima kuwe na changamoto. Lakini kwa kiasi kikubwa zaidi Ahmed Ally ameweza kuaminika kwa mashabiki kwamba namna ambavyo anazungumza, kwenye nyeupe anasema nyeupe, kwenye nyekundu anasema nyeupe, na kitu kikubwa yeye ni kuweza kuhamasisha wana Simba kwa namna gani kwenye matukio tofauti tofauti wanaweza kujitokeza kwa wingi. Mimi hilo nilishuhudia na nilikuwa nataraji kuona Simba kuweza kujaza uwanja kwa sababu siku ambayo ameanza hamasa ni wiki moja kabla, na ukitazama tarehe 21 tayari VIP A ilikuwa ni sold out, tayari tiketi zishakwisha kumalizika. Kwa sasa ukitazama kama VIP A ambayo ni kiasi cha shilingi 40,000 tarehe 21 tayari zishakwisha kumalizika. Je, mzunguko ambao kiasi chake ni gharama ya shilingi 5,000, japo inachukua eneo kubwa sana la uwanja. Kwa hiyo nitegemea kwamba eneo la mzunguko Simba Sports wanakwenda kuweza kufanikiwa kuweza kujaza uwanja. Na mafanikio ya kuweza kujaza uwanja, cha kwanza klabu inapata gate collection kwa sababu Simba ameweza kuingia kwa kiingilio. Kwa hiyo timu inakwenda kupata mapato ya mashabiki na wanachama ya kulipa viingilio kujitokeza uwanjani, lakini pia inakwenda kuweza kutengeneza motivation kwamba kuona ni namna gani sasa mashabiki washalipa pesa yao, wanahitaji kuweza kuona burudani, wanahitaji kuweza kupata matokeo mazuri. Ndivyo watakavyokwenda kuhamasika kuweza kuishangilia timu ili iweze kucheza vizuri na kuweza kupata matokeo mazuri. Hashim Babu Ali, unakwenda uwanjani wakati haujalipia pesa yako yoyote. Hata timu ikicheza vibaya, Ni ngumu wewe kuweza kudoubt kwa sababu una doubt vipi wakati hujalipia, wakati umeingia free? Kwa hiyo faida ambayo anaipata Simba Sports Club katika mchezo wa leo, mashabiki watakuwa wana react mapema kulingana na timu inavyocheza uwanjani. Kama timu itacheza vizuri, basi mashabiki ndivyo watakavyohamasika zaidi kuendelea kushangilia kwenye dakika zote 90. Kama timu itacheza vibaya, basi mashabiki watareact mapema zaidi kuweza kuanikiza wachezaji kuweza kujituma zaidi na hatimaye kuweza kupata matokeo mazuri. Kwa hizi ni baadhi ya faida ambazo Simba Sports Club wanakwenda kuzipata baada ya kuweza kujaza uwanja na tiketi za mzunguko kuweza kumalizika. Babu Ali.
Hakika Al Ahly anakutana na kitu kizito tena kwa mara nyingine baada ya kwenye michuano ya AFL, yani African Football League. Uwanja ulijana ulikuwa uzinduzi, akajua labda kwa vile ni yawezekana ikawa ndo uzinduzi, watu wanajaa kutoka pia hata mataifa mbalimbali, lakini leo Watanzania tu wanaojaza uwanja wataona hawa wana mpango gani na sisi siku zote tunaona wingi wa Simba, mzunguko wanajaza, na hizi tiketi nyingine kwa asilimia kubwa sana zikiwa zinaenda kutamatika. Tunaona hii inaweza ikasaidia atmosphere leo Al Ahly kwenda kupoteza mchezo kwenye dimba la Benjamin Mkapa, ikiwa tunaiombea heri Simba siku ya leo ipate ushindi.
Yes, hii ni Red Derby ambayo Simba wanatumia jezi nyekundu, lakini pamoja na Al Ahly wanatumia jezi nyekundu. Na ukitaka kugundua hilo kama hii ni derby ya kiasi kikubwa sana kwenye rangi, Simba wanatumia nyekundu na nyeupe, lakini nao Al Ahly wanatumia nyekundu na nyeupe. Kwa hiyo
Yes, hapo ngoja niweke sawa. Red Derby na maana ni jezi. Kuna watazamaji wengine anakuja anatoa komenti yake anakuambia derby inamaanisha mtu anatoka jiji moja, si ndio?
yes.
Tunamaanisha ni color. Unavyoona wachambuzi wanasema yellow derby ina maana Mamelodi na Young Africans ina maana jezi. Ukiona maana Afrika ndio timu ambazo zinafahamika kwa kubwa na jezi hizo zimekutana kwa pamoja.
Kabisa.
Red Derby tunamaanisha Red Eagles na wekundu wa Msimbazi, tunafahamu hilo.
Yeah. Sawa sawa Babu Ali. Lakini pia ukitazama kwenye rekodi za hivi karibuni Simba Sports Club na Al Ahly wamekutana mara 9. Simba ameweza kupata ushindi mara 3, lakini pia nao Al Ahly wameweza kupata ushindi mara 3, sare mara 3. Kwa hiyo hii leo, mchezo wa leo, kila timu inataka kuweza kutengeneza historia na kuonesha ubabe kwa mpinzani wake. Kama leo Simba atapata matokeo mazuri, basi atakwenda kutengeneza historia kumfunga Al Ahly mara 4 kwenye michezo 10. Na kama Al Ahly atakwenda kupata matokeo mazuri hii leo, basi atakwenda kutengeneza rekodi ya yeye ya kuweza kupata ushindi mara 4 kwenye michezo 10 ambayo wamekutana, na michezo mitatu akiwa timu zote zimeweza kupata sare. Kwa hiyo hii ni mechi ambayo mbali tu ya kuweza kupata alama 3 kwa ajili ya kuenda kutengeneza mazingira mazuri kuelekea katika hatua ya nusu finali, pia ni mechi ambayo ya kwenda kutengeneza heshima kwa upande wa Simba ama kwa upande wa Al Ahly. Babu Ali.
Sasa sisi tunawatakia kila la heri Simba Sports Club leo kupata ushindi mzuri, sio ushindi, ushindi mzuri ambao utawezesha kutinga hatua nusu fainali, kwa sababu mechi itayobaki kule nchini Misri itakuwa ni mechi yao kwenda kutamatisha tu mechi yao kwa ajili ya kwenda mbele hatua ya nusu fainali. Kila la heri kwao na hongera sana kwa mashabiki wa Simba, viongozi pia kwa ujumla, na hata shirikisho letu la mpira wa miguu Tanzania kuhimiza uzalendo pamoja na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kutengeneza usalama. Kwanza mashabiki wamejitokeza wengi kwa sababu ya usalama umezingatiwa, tukiona vyombo vya usalama mbalimbali vikiwepo pale. Hakika mechi kubwa inatazamwa muda huu, muda sio mrefu tena kutazamwa ni ya Simba Sports Club. Kwa haya yote ambayo tumediscuss hapa kwa pamoja, basi na wewe unaweza kuachia maoni yako hapo chini kwenye ukurasa wa maoni, ikaa vizuri tukiweza kushare pamoja maoni. Vipi wana Lunyasi, wekundu wa Msimbazi kujaza uwanja wa Benjamin Mkapa? Kwa sababu tunasema wamejaza, wakishajaza mzunguko, hizi nyingine asilimia kubwa pia zitaenda kujaza. Tunaona ile full house ndani ya dimba la Benjamin William Mkapa. Niachie maoni yako hapo chini.
Ladies and gentlemen, leo niko hapa kuweza kuwatambulisha ofisi yetu mpya. Ni chimbo letu jipya la Jenda la Mtita Unisex Saloon. Kama unatoka Twangoma, kama unatoka Mbagala unaelekea Kigamboni, au unatoka Mkuranga Kongowe kuelekea Kigamboni, fika maeneo ya Big Shangwe, ndipo ambapo ofisi yetu mpya ilipo. Ikiwa umetoka Kigamboni ama feri kuelekea Kibada, kuelekea Kongowe, kuelekea Mbagala, shuka kwenye kituo cha Big Shangwe. Ukifika hapa ndipo utakapoona ofisi yetu kubwa ya Jenda la Mtita Unisex Saluni ndani ya Shell ya Camel Oil.
Ndipo ambapo utakwenda kupata madini ambayo yanakwenda kukutengenezea engo za wewe mteja wetu kuweza kupendeza. Bei nafuu sana kama ambavyo nafahamu, ni nguvu ya buku mbili tu, lakini wale wenzangu na mimi kuosha ni bure, yani free watch. Haya ni mandhari ya ndani, na hapa unavyonitazama ni sehemu ya furniture za kisasa za wateja wetu kuweza kusubiria huduma endapo foreni inatokea. Hii ni meza special kwako wewe mteja wetu kwa ajili ya kuweza kupata huduma bora zaidi. Lakini pia tuna seti kwamba kila table ya mteja wetu ana TV ya kuweza kutazama kipindi chochote kile ambacho anahitaji. Kwa wale wenzangu na mimi wapenda michezo, unaweza kutazama michezo ya hapa nyumbani Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Mbali na hilo, tuna vifaa vya kisasa zaidi, na hii ni mashine. Mashine hii ni ya kimataifa, ni wireless mashine, ndizo tunazozitumia hapa kuweza kupatia wewe huduma bora zaidi. Hizi mashine hata umeme ukikatika, wala sisi sio shida zetu. Mbali na hilo, tuna wataalamu ambao wamebobea zaidi kuweza kutoa huduma bora zaidi ya kuweza kuzingatia engo. Hapa tunasema bei za kizawa, karibu pendeze.